Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania, Mohamed Mpinga, amewataka wahusika wa vyombo vya kusafirishia wanafunzi nchini pamoja na abiria wengine kufuata taratibu zote zinazotakiwa kufuatwa na mtoa huduma ya usafiri ili kuwepo kwa hali ya usalama barabarani kiutekelezaji na sio maneno bali kwa vitendo. Akiongea leo katika kipindi cha EA Breakfast kinachorushwa hewani na East Africa Radio, Kamanda Mpinga amesisitiza swala la kuzingatiwa kwa usalama kama kigezo muhimu na cha kwanza cha utoaji wa huduma ya usafiri nchini haswa kwa wanafunzi.
Ningepata ushirikiano mkubwa sana kwa wazazi wenyewe, kwa sababu wao ndio wanaopakia wanafunzi kwenye haya magari, mabasi haya maalum, na wao wanajua hali yake. Basi nilikuwa nafikiri kwamba kama wao wakatupa taarifa kwamba kampuni fulani ambayo inapakia wanafunzi shule fulani hayako katika kiwango, ili sisi tuweze kuchukua hatua ya jumla, kwa maana kukamata magari ya kampuni hiyo na kuweza kuyakagua, na tutakapoona kwamba magari fulani hayafai, basi tuweze kuyatolea namba mpaka waweze kutengeneza na kuhakikisha kwamba yako katika kiwango kinachotakiwa kuchukua wanafunzi.
Tuendelee na Kurasa. Zahanati moja ijulikanayo kwa jina la Arafa iliyopo eneo la Kipunguni Ukonga jijini Dar es Salaam imeendelea kutoa huduma kwa sirisiri mbali na kufungiwa na Wizara ya Afya kwa kutokukidhi utoaji wa huduma tangu tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2012. Kurasa leo imeshuhudia zahanati hiyo ikitoa huduma kinyume na taratibu, huku wahusika wanaotoa huduma wakiondoka wasihojiwe, huku wagonjwa wakieleza kuwa ni kweli zahanati hiyo inatoa huduma kwa siri.
Nimewahi kumuuliza akaniambia mlango haufunguliwi sababu huko nyuma kuna marekebisho fulani yanafanyika, lakini huduma inapatikana.
Kituo kile kilikuwa kinatoa awali kinyume na utaratibu, lakini baadaye Wizara ya Afya ilikuja ikakifunga. Na kwa jinsi kama mlivyojionea waandishi wa habari wenyewe, mlivyopata taarifa labda kutoka kwa wananchi, lakini nisitambue kwamba wananchi vile vile hawajui kutoa taarifa kwa utaratibu unaofaa. Wanatakiwa waje kwenye ofisi kama hii ya mtaa, jamani, mbona kile kituo kinafanya kazi na wakati kimefungwa na huduma mmeiona inatolewa kwa nyuma? Kwa maana hiyo ni kwa siri sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wanaosafiri kwenda mikoani na nje ya nchi kwa kutumia mabasi wanatarajiwa kuanza kunufaika na huduma ya kukata tiketi ya basi iitwayo Tiketi Popote kwa kutumia simu zao za mkononi zilizounganishwa na huduma za simu kupitia mitandao mbalimbali. Huduma hiyo inatarajiwa kuanza kwa Watanzania walioko Dar es Salaam na hupatikana kwa kubonyeza nyota 150 nyota 04 alama ya reli na kupata chaguzi za huduma husika.
Tiketi Popote ni huduma ya kwanza ambayo tunatangaza leo kuanza kutumika kwa Watanzania wote, ikilenga kutatua matatizo mbalimbali wanayopata abiria katika kukata tiketi zao za mabasi. Kwa kuanzia tunakatisha tiketi za mabasi au itaanza kutoa huduma kwa watu wanaosafiri kwenda mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ambayo iko mbali na Dar es Salaam pamoja na nchi za jirani, ambapo mteja au abiria anaweza kata tiketi yake sehemu yoyote atakapokuwa. Atakachohitaji yeye ni kupiga nyota 150 nyota 04 na kufuata maelekezo katika menu atakayoipata pale na kuweza kupata tiketi yake.
Kuna njia tatu za kupata hiyo tiketi, ambayo ya kwanza ni abiria kuchukua ile message inayokuja kwenye simu yake akaenda nayo pale kwenye basi, akapata, akamwonyesha kondakta, akaweza kuingia kwenye basi. Njia ya pili ni kwamba tuna mazungumzo na Selcom, ambapo tuko kwenye mazungumzo ya mwisho, ambapo abiria ataweza kupata ile tiketi kama wanavyopata zile risiti za RUK au za DSTV au za kulipia huduma kama hiyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.